أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik na kutupa uwezo kuweza kuonana tena leo katika salatul Jumu'ah. Na salatul Jumu'ah ya leo ambayo kwa kizungu ni sawa sawa na tarehe 24 ni aljumaa ambayo inakumbana moja kwa moja, inaongozana moja kwa moja na tarehe 25 ambayo ndugu zetu wa Kristo wa Tanzania wanasherehekea sikukuu yao kubwa ya Christmas, ya kuzaliwa Yesu au Nabii Isa kwetu sisi Waislamu. Nimeligusia hili kwa sababu sisi hapa Tanzania tupo Waislamu, na hapa Tanzania wako ndugu zetu wa Kristo. Huwezi, ni mara chache kuipata familia ya Kitanzania iko peke yake. Mara nyingi familia zetu ni familia zilizochanganyika. Hawa ni Waislamu, hawa ni Wakristo. Ni mara chache kupata nyumba zetu tulizopangisha ni Waislamu watupu wamepanga, bali wamepanga Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni vigumu kupata vitongoji vyetu, mitaa yetu, vijiji vyetu. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, Wakristo walioko Tanzania ni sehemu yetu sisi. Na kwa munasaba huo, na katika mimbari hii, na kwa leo siku ya Ijumaa, napenda kutoa mkono wa kheri, mkono wa fanaka, mkono wa baraka na taufiki kwa ndugu zetu wote wa Kristo walioko Tanzania na wa ulimwengu mzima kwa munasaba huu, kwa idi yao, kwa sherehe yao ya kusherehekea mazazi ya muokozi wao Yesu Kristo au Nabii Isa kwetu sisi. Na maudhui yangu katika dakika hizi chache, nimetengeneza maudhui nikaipa jina Waislamu na Wakristo ni ndugu. Nimeipa jina Waislamu na Wakristo ni ndugu. Undugu huu tunaupata vipi kati yetu sisi na Wakristo? Sisi ni Waislamu, wao ni Wakristo. Huu undugu huu unatokea wapi? Undugu huu unatokea katika nukta tano zifuatazo. Undugu huu ni ndugu zetu. Kwanza, asluna wahid, kwa sababu asli yetu ni moja. Undugu huu ni kwa sababu diyanatuna adyanun samawiya, dini zetu sisi sote ni dini ambazo asili yake zinaitwa ni dini za mbinguni. Undugu huu unatokea wapi? Tatu, kutubuna kutubun samawi, asli ya vitabu vyetu, asli ya vitabu vyetu, vitabu vya Waislamu na Wakristo, asili yake ni vitabu vya mbinguni. Nne, nu'minu kulla al-anbiya, tunawaamini mitume wote. Lakini tano, nahnu abna'ul watani alwahid. Tano, sisi sote ni watoto wa mji mmoja, sisi sote ni watoto wa familia moja, sisi sote ni watoto wa mtaa mmoja. Kwa nukta hizo tano za haraka haraka zinaniruhusu kusema ya kwamba sisi Waislamu wa Kristo ni ndugu zetu. Kulikuwa na mtazamo, kulikuwa na fikra huko nyuma, na kulikuwa na baadhi ya harakati ambazo nasema zilikuwa hazikuelewa asli ya Uislamu, zilizokuwa zikiona ya kwamba wasiokuwa Waislamu ni maadui zetu, wasiokuwa Waislamu wana haki ya kutukanwa, wasiokuwa Waislamu wana haki ya kuitwa makafiri, ya kuitwa majina mabaya. La, Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi katika maneno yake mazuri na ambayo ni maneno ya Mtume Muhammad, annasu sinfani, watu ni aina mbili, imma akhul laka fi din au nadhirun laka fil khalq. Amirul Mu'minin Ali anasema watu ni aina mbili, ima mtu ni ndugu yako katika dini, kwa sababu dini yenu ni moja, nyote ni Waislamu, nyote ni wapenzi wa Mtume Muhammad, huyo ni ndugu yako kwa sababu ya dini ni moja. La, au nadhiru laka fil khalq, au ni ndugu yako kwa sababu ya maumbile. Na ndiyo hapa niliposema ya kwamba asli yetu sisi Waislamu na ndugu zetu wa Kristo, sisi asli yetu ni moja. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, enyi watu muogopeni Bwana wenu ambaye amewaumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Khalaqakum, amewaumbeni nyinyi, sio khalaqal muslimina, sio amewaumba Waislamu, sio khalaqa shia, sio amewaumba mashia, sio khalaqa al-ibadhiya, Mungu hajasema amewaumba maibadhi, amewaumba masuni, amewaumba mashia kutokana na nafsi moja. La, khalaqakum min nafsin wahida, amewaumbeni nyinyi nyote. Kwa hiyo Waislamu wamo humo, wasiokuwa Waislamu wamo humo, Mayahudi wamo humo, mapagani wamo humo, na Wakristo nao vile vile wamo humo. Khalaqakum min nafsin wahida. Kwa hivyo sisi tumeumbwa na nafsi moja. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Alafu hiyo nafsi akaiumbia mke wake na akatawanya watu kulingana na nafsi hizo mbili. Kwa hivyo sisi Waislamu, abuna Adam wa ummuna Hawa. Sisi Waislamu baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa, na ndugu zetu wa Kristo nao baba yao ni Adam na mama yao ni Hawa, wanatokana na nafsi hiyo. Na ndiyo hapa niliposema ya kwamba Waislamu na Wakristo ni ndugu. Lakini maal asafi shadid, pande zote mbili, pande ya Waislamu na pande ya Wakristo, kuna malezi tuliyolelewa. Huku Waislamu tuna malezi yetu tuliyolelewa ya kuwaweka mbali mno na kuto kuwataja na kuto kushirikiana nao katika lolote. Na upande mwingine nao kule umelelewa Waislamu kule wana majini, ukiona kofia ni jini na mapepo. Kwa hiyo kuna malezi hapa, lakini ukiangalia asli, hivi ndivyo inavyosema Qur'an. Niliwahi kumwambia bwana mmoja siku nyingi sana, na ni mmoja katika mashekhe wakubwa, alikuja kuniuliza akanambia, shekhe, hivi Wakristo ni ahlul kitab au si ahlul kitab? Nikamwambia utapata tabu mno kuwatoa Wakristo kwenye Qur'ani kwamba si ahlul kitab, na utapata tabu mno kuwatoa Wakristo kwenye hadithi za Mtume na Sunna kwamba si ahlul kitab, na utapata tabu mno kuwatoa Wakristo katika historia ya Uislamu kwamba si ahlul kitab. Utapata tabu. Kwa nini utapata tabu? Kwa sababu Qur'ani inasema ni ahlul kitab, Sunna inasema hivyo, lakini sira na mwenendo katika Uislamu kuna kitu kinachoitwa jizya. Jizya ni malipo ambayo wanayalipa watu wasiokuwa Waislamu. Lakini jizya inalipwa na nani? Inalipwa na wanaoabudu masanamu? La. Katika fiqhi ya Waislamu jizya inalipwa ni Mayahudi na Manaswara pamoja na Majusi, kwa wale wanaosema kwamba ni ahlul kitab. Kwa hiyo hapa Tanzania la sehemu ambayo ni mamlaka ya Kiislamu, wasiokuwa Waislamu wanalipa kitu kinachoitwa jizya ili waweze kulindwa. Kinalipwa na akina nani? Kinalipwa na Wakristo na Mayahudi na Majusi, kwa wanaosema kwamba wao ni ahlul kitab. Kwa hiyo ukiona fatwa ya al-Imamu Shafi'i, Imam Malik ya kutoa jizya, hawa ndio waliokuwa wakilipa. Kwa hivyo sisi ni ndugu moja, ndiyo mafunzo yetu hayajatufunza hivyo. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, diyanatuna adyanun samawiya, dini zetu zikizungumzwa ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna zinarudishwa kwenye asli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Misingi ya akida, misingi ya itikadi kwa mitume wote kuanzia Adam mpaka Musa mpaka Isa mpaka Daud mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni at-tauhid. Mitume wote waliotumwa na Mungu wametumwa kuja kumpwekesha Mungu mmoja, kwenye kumwabudu Mungu mmoja. Ndio mitume wote walivyotumwa. Kwa hivyo hii ndiyo imani ya kwanza. Wote waliokuja, hakuna mtume amekuja kulingania waungu wawili, hakuna. Wala waungu watatu, hakuna mtume huyo. Mitume wote wamekuja kutoa habari za Mungu mmoja. Msingi wa pili ni an-nubuwa, ni kuamini utume. Mitume wote waliokuja, kulikuwa na mtume anatoa habari za Mungu na watu wanamuamini mtume huyo. Na ndiyo maana Ayatullah As-Said Muhammad Hussein Fadlullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, wakati anawazungumza Wakristo kwamba ni ahlul kitab, na akijibu swali la kwamba mbona wanasema Nabii Isa au Yesu ni Mungu, anasemaje? Anasema hadha shirkun falsafiyun. Anasema hii ni shirki ya kifalsafa. Yani ya kifalsafa vipi? Ya kwamba tatu moja, yani kitu kimoja hicho hicho kimoja kiwe vitatu, yani Mungu mmoja kwenye nafsi tatu. Yani Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu mmoja yuko katika nafsi tatu. Sasa kuelewa moja jumlisha mbili ni sawasawa na moja si tatu, hii inataka ufunuo. Na ndiyo maana Said Muhammad anasema ni shirkun falsafiyun, yani panataka kidogo upate Roho Mtakatifu wa kufahamishe. Lakini sasa hilo haliwatoi ndugu zetu kwamba bado wanamwamini Mungu mmoja, na bado haliwatoi la kwamba Isa au Yesu ni mtume. Lazima atakuwa kwao ni mtume special, na kama atakuwa na uungu basi ni uungu special, lakini wanadamu vile vile anao. Kwa hiyo mwisho wa yote na utume pia wanauamini, lakini mwisho sote tunaamini maad. Mwenyezi Mungu katika wanasemaje? Waqalatil yahudu wan nasara nahnu abnaullah. Angalia, nahnu abnaullah. Mayahudi na Wakristo manaswara wanasemaje? Sisi ni watoto wa Mungu, nahnu abnaullah. Yani kuonyesha ile tauhidi kwamba ipo, si kwamba ni jambo halipo. Kwa hivyo dini zetu asli yake zinarudi mahala pamoja. Kwa hivyo kuamini tauhid, nubuwa na kuamini siku ya mwisho, ufufuo, hii ni imani yetu sisi sote. Na mitume wote waliokuja walifunza kwamba kuna siku, hiyo ni siku ya mwisho, na sisi baada ya kufa tutahesabiwa, hatutoachwa hivi hivi. Kwa hivyo kwa hilo ni ndugu zetu. Lakini jambo la tatu, vitabu vyetu vyote ni vitabu vya mbinguni. Taurat iliyoteremshwa kwa Nabii Musa ni kitabu cha Mungu na sisi tunakiamini. Injili iliyoteremshwa kwa Isa ni kitabu cha Mungu na sisi tunakiamini. Zaburi iliyoteremshwa kwa Daud tunaiamini, na Quran iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, tunaiamini.
Kwa hivyo vitabu vinne hivi vyote ni vitabu vya mbinguni. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hii ndio imani yetu, kuamini malaika wote, vitabu vyote, mitume wote. Katika hivyo vitabu ni imani yetu kwa Injili. Kwa sababu muda hauniruhusu, sitoelezea kwa ndani upana wa hiyo imani yetu kwa Injili, lakini bishaklin ijmali tunaamini ya kwamba kuna kitabu kinachoitwa Taurat, ni kitabu cha Mungu. Kuna kitabu kinachoitwa Injili na Zaburi, ni vitabu vya Mungu kama tunavyoamini Qur'an. Lakini tunaamini bishakli ijmali, kwa ujumla, sio bishakli tafsili. Je, Injili iliyopo leo, Taurati iliyopo leo, Zaburi iliyopo leo imesalimika na mikono ya wanadamu? La, haikusalimika. Lakini je, sheria inasema tuiamini? La, sheria inasema tuiamini. Kwa hivyo hili ni jambo linatufanya kwamba wao wawe ni ndugu zetu, na ndiyo maana tunapotoa mkono wa kheri, mkono wa baraka, mkono wa taufiki kwa ajili ya sherehe zao za Christmas, tunakuwa hatujakosea, bado tuko ndani ya undugu wetu wa kiroho na wa kimungu. Lakini jambo la nne ni kuamini mitume kama nilivyosema, ya kwamba katika mitume tunaowaamini sisi Waislamu ni Nabii Isa ambao wenzetu wanamuita Yesu, tunamuamini. Katika mitume wanaowakubali wao na waliotaja kwenye vitabu vyao ni wengi. Adam tunamwamini, Ibrahim tunamwamini, Ismail, Ishaq, Yaqub, Daud, Lut, Shuaib, Zakaria, Yahya. Hao ni mitume wanawataja katika vitabu vyao na wametajwa kwenye vitabu vyetu. Wanawakubali wao na tunawakubali sisi, ni ndugu zetu. Lakini nakumbuka kwenye miaka ya 2000 kama nitakuwa sijakosea, au miaka ya 90, lakini kama nitakuwa sijakosea, siku ni nyingi, aliwahi kutembelea Mashariki ya Kati kiongozi wa kanisa Katoliki Papa John Paul wa pili wakati wake. Katika nchi aliyofika ni nchi ya Syria, Damascus. Alipofika Damascus, Syria, akatembelea msikiti wa Waislamu unaojulikana kwa jina la Al-Masjidul Umawi, msikiti wa Bani Umayya, msikiti wa Muawiya, msikiti mkubwa, moja ya maajabu makubwa duniani na msikiti huo Al-Masjidul Umawi. Ndani ya msikiti huu kuna mahala kilipowekwa kichwa cha Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndani ya msikiti huu kuna mahala aliposwali Sayyidi wa Maulaya Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile kwenye msikiti huu kuna sehemu kilipozikwa kichwa cha nabii wa Mungu, Nabii Yahya, Yahya ibn Zakaria, au kama wanavyomuita wao Yahya Maamadani, kitu kama hivi. Yahya amezikwa kwenye msikiti huo alayhi salam. Papa John wa pili wa kanisa Katoliki alipotembelea Syria, alitembelea kwenye msikiti huu na akaingia ndani msikitini, akenda kumzuru Nabii Yahya, Papa John Paul wa pili, akikaribishwa ni mwenyeji wake wakati huo Mufti wa Syria Sheikh Kaftaro, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna na dai mkubwa wa at-taqribu baina al-madhahib wakati wake. Kwa hiyo akakaribishwa Mkristo msikitini, msikiti wa Waislamu wa Masuni, maana Syria sio Mashia, msikiti wa Waislamu wa Masuni Syria, ni mufti wa Kisuni Kaftaro, wakaingia naye msikitini, akaenda kufanya ibada yake kwa ajili ya Nabii Yahya. Haya yote ni kuonyesha na kusadikisha maneno yangu kwamba Waislamu na Wakristo hawa ni ndugu. Kuelewa kwao, malezi yao, haya hayavunji uhakika wa mambo. Na taban, na kuyasema haya ni ujasiri, na mimi ni jasiri, na ndiyo maana nimeweza kuyasema, kwa sababu sio yote haya anaweza kuyasema, lakini nayasema kwanza kwa ujasiri niliyokuwa nao, lakini na pili, na kwa sababu nayasema an ilmin, nayasema an basiratin, nayasema kwa kujua, nayasema kwa ilmu, siyasemi kwa sababu ya ujinga ujinga na ububusa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mwisho mwisho ninapoitembea Qur'an, ndani ya Qur'ani tuna sura nzima inayoitwa Suratu Maryam. Suratu Maryam inaelezea malezi ya Maryam. Maryam huyu ndiyo aliyemzaa Nabii Isa alayhi salam, au ndiye aliyemzaa Yesu Kristo. Maryam huyu tuna sura nzima. Kwa hiyo Waislamu kila siku duniani wanasoma habari ya Bikira Maria, Maryamul Muqaddasa, wanasoma historia yake, wanasoma habari zake. Lakini si hivyo, leo kanisa kubwa duniani, kama nitakuwa sijakosea, ni kanisa Katoliki ambalo makao yake makuu yako Roma, Italy. Ndani ya Qur'ani takatifu iko sura inaitwa sura ya Roma. Haitaki swala watu hiyo. Ndani ya Qur'ani inayosomwa na Waislamu katika sura zake, moja ni sura ya Roma, Suratu Rum. Na hiyo Suratu Rum ukiisoma humo ndani imeelezea habari nzuri za kuonyesha undugu uliokuwepo kati ya Waislamu na Wakristo, na sio vita wala mapambano wala kukufurishana. Lakini mwisho naomba tumalize na haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anavyowasemesha Wakristo na Mayahudi. Ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ya ahlal kitab, enyi watu mliopewa kitabu. Hii ndiyo lugha ya Mungu kwa Wakristo. Qul ya ahlal kitab, sema enyi watu wa kitabu. Na mwisho ndani ya Qur'an, wala tajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, adhunu hakadha alaya. Na utawapata wale ambao wala tajidanna aqrabahum mawadda, na utawapata wale watu ambao ndio wanaowapenda mno Waislamu ni wale ambao qalu inna nasara, ni wale waliosema sisi ni Wakristo. Hao ndio watu waliokuwa karibu mno na Waislamu. Hizi lugha za kukufurishana ziko wapi? Hizi lugha za kwamba watu wasishirikiane ziko wapi? Lakini mwisho, sisi sote Waislamu na Wakristo Ni Watanzania. Nchi yetu ni hii, tumezaliwa hapa, tutaishi hapa, tutazikwa hapa. Hakuna mtu atakuja kumfukuza Muislamu amtoe hapa Tanzania kwa sababu ya Uislamu wake. Na wala hata siku moja serikali yetu takatifu haitokuja kutajara kuwatoa Wakristo ikawaambia Tanzania sio ya kwenu. Kwa hiyo Tanzania ya Wakristo, Tanzania ya Waislamu. Je, hili halipelekei watu wanaokaa mahala pamoja kuwa ndugu? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Jibrail alikuwa akinihusia jirani, nikae vizuri na jirani. Na Mtume hajasema jirani wa Kiislamu, nikae vizuri na jirani wangu, awe Mkristo awe Yahudi, mpaka nikadhania mimi nikifa jirani atanrithi. Kwa hiyo sote tuko hapa, ni wajibu wetu kukaa vizuri, ni wajibu wetu kuvumiliana, ni wajibu wetu kuienzi amani na utulivu tuliokuwa nao, ni wajibu wetu kupendana, ni wajibu wetu kukaa vizuri kama watu wa mahala pamoja. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na nguvu zake, undugu wetu huu na umoja wetu huu na utulivu huu tuliokuwa nao, Mwenyezi Mungu azidi kuuboresha katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, amani tuliyokuwa nayo, utulivu tuliyokuwa nao, maelewano makubwa tuliyokuwa nayo, leo tunakaa meza moja, maaskofu, mashehe, mashemasi, wachungaji. Hili ni sura nzuri ya kupendeza kwa wenzetu, sura hii hakuna. Mwenyezi Mungu tunakuomba hali hii uzidi kuibakisha na kuiboresha. Mwenyezi Mungu, yote ambaye ana nia ya kutoa amani ya Tanzania na utulivu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ya Rabbi usimpe nguvu wala usimpe taufiki. Mwenyezi Mungu tunakuomba na sisi utuondolee aina zote za maradhi na mabalaa, na maradhi haya ambayo bado yanatawala katika dunia na nchi zetu, Mwenyezi Mungu uyaepushie mbali kwa baraka za Mtume Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salla ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.